Kwa majina naitwa Meja Emmanuel Shayo, ni mshauri wa Jeshi la Akiba wilaya Monduli. Sisi kama Jeshi la Akiba wilaya Monduli leo hii tumewiwa kufika hapa katika kituo hiki cha walemavu kwa ajili ya kutoa msaada kwa wenzetu wenye mahitaji mbalimbali. Hii ni mara ya pili tunafika katika eneo hili. Mwanzoni tulifika mwezi wa tisa katikati. Tukaja hapa, tulikuwa tufahamu ni nini wenzetu wanahitaji, lakini sisi wenyewe tukajipanga kwa kuwafundisha wanafunzi wetu kwa vitendo jinsi gani ya kurudisha kwa jamii, jinsi gani ya kusaidia jamii mahitaji yao, kwa sababu sisi wengine Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na afya njema, kuwa na uwezo wa kutembea, kuwa na uwezo wa kuona, kuwa na uwezo wa kusikia, lakini wenzetu wana mahitaji mbalimbali. Hapa katika kituo hiki kuna watu hawawezi kutembea, kuna watu wanahitaji wheelchair, kuna watu wanahitaji mahitaji mbalimbali. Sasa sisi kwa umoja wetu tukaona kwamba ni vyema sasa tukaja hapa na kuweza kusaidia kile ambacho tumeweza kuwiwa kwa wakati huu. Lakini mbali na hapo, ili tunalolifanya hapa ni tendo ambalo tunawafundisha wanafunzi wetu kwa vitendo kwamba jamii inayotuzunguka ina mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo vijana wanapaswa kusaidia jamii inayowazunguka. Basi kwa namna ya kipekee naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yote ambayo anaendelea kuifanyia nchi yetu. Sisi Watanzania sote tunajua kwamba tuna amani, tuna umoja, tunalala vizuri na tunaamka vizuri, hatuna makelele ya kupigana na wenzetu, hakuna makelele ambayo yale yanasababisha amani yetu izidi kurudi chini. Kila siku amani yetu ipo juu. Tunaishukuru serikali kuanzia mkuu wetu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi mbalimbali kwa kutupa fursa hii ya kuja siku ya leo hapa kuja kuwaona wenzetu. Kwa namna ya kipekee sisi hatuna cha zaidi ila kuwaombea kwa Mungu azidi kuwapa afya njema, azidi kuwapa faraja, azidi kuwapa upendo, furaha. Kama sisi wengine ambao tulivyo na furaha, basi na furaha hiyo izidi kurudi kwenu.
Kwa jina naitwa Mirere Kapilima, ni mratibu wa kituo hiki cha kuhudumia watu wenye ulemavu. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa mkuu wa wilaya ya Monduli kwa kuweza kutoa kibali kwa kuwezesha jambo hili leo kwa wanafunzi wa mafunzo ya Jeshi la Akiba kututembelea hapa kituoni, lakini tu sio kututembelea, pia kwa ule moyo wao na uthubutu wa kusema kwamba hapana, wafike hapa kituoni kwa ajili ya kufanya na kutoa matendo ya huruma kwa wahitaji ambao tunawahudumia hapa kituoni, lakini pia na kwa zoezi la kuweza kutusaidia kwa upande wa usafi kwa hapa kituoni. Tunawashukuru sana na wakufunzi wote waliokuja hapa pamoja na jeshi hili la akiba kwa wilaya Monduli ambao wako mafunzoni. Sisi kwa pamoja kama kituo tunasema asanteni sana kwa huu moyo ambao mmeuonyesha, kwa sababu leo sio mara ya kwanza mmeshakuja kututembelea hapa tena, na leo mkasema hapana, mmefika tena na mmeona kwamba kabla mjafunga mafunzo yenu rasmi mfanye hili tendo ili kuweza basi kuja hapa na kuweza kutoa huduma kama ambavyo mmeona hapa tumepokea vitu mbalimbali ambavyo vinatusaidia sisi hapa kituoni. Tunajua kwamba sisi hapa kituoni tunakuwa na changamoto nyingi. Watu ambao wengi tunawahudumia hapa kweli hawawezi, yani asilimia kubwa hawawezi kujimudu. Na sisi tunasema kwamba huwa mara nyingi tunasema kwamba tunatoa huduma kwanza alafu mambo mengine baadaye. Ni kwa nini? Kwa sababu mtu anakuja hapa ametoka mbali, na tuna taratibu zetu hapa kwamba lazima walipie gharama kidogo kwa ajili ya kuweza kujikimu wanavyokuwa hapa, lakini unakuta mwingine hana. Kwa hiyo sisi tunavyopata au tunavyopokea misaada mbalimbali kutoka kwa jamii husika au kutoka kwenu inatusaidia ili basi yule ambaye hana aweze pia kupata huduma. Kwa hiyo tunatanguliza huduma, lakini ni nyinyi ndio mnaotusapoti kwa kutuletea chakula, na tunaendelea basi kutoa hizi huduma ambazo tumekuwa tukizitoa hapa kituoni.
Naitwa Emmanuel Alexander Matayo, naongea kwa niaba ya askari wa Jeshi la Akiba kutoka wilaya Monduli. Tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa kutupa kibali na viongozi wetu na mkuu wetu Emmanuel Meja Shayo kuwa mahali hapa. Ametupa upendeleo kwa siku ya leo kuja kuwatembelea watoto wetu. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya kipekee.
Tunayo kila sababu kuwa mahali hapa kuja kuwasaidia kama ambavyo tumeguswa. Sisi binafsi kama askari wa jeshi la akiba tulipatiwa mafunzo ya kuwasaidia wenzetu na watu mbalimbali. Tunashukuru kuwa na walimu wetu, wakufunzi wote na wengine ambao wako mbali na hapa, lakini pia tumeguswa sana kuwa mahali hapa hivi, kwa sababu kuwa mahali hapa ni kibali cha Mungu sisi kuwepo mahali hapa. Tumeguswa mno kwa kweli, tunashukuru kwa niaba ya viongozi wetu. Tunatamani tufanye kitu ambacho tunataka na sisi walau Mungu atukumbuke katika hazina yetu kama ambavyo tumewekeza.
Kwa majina yangu naitwa Aisha Nuru Mohamed, ni mwanafunzi wa Jeshi la Akiba Monduli. Napenda kumshukuru mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wengine kwa kutupa kibali hiki cha kufika katika kituo hiki kwa mara nyingine tena. Sisi wanafunzi wa Jeshi la Akiba pamoja na viongozi wetu wengine pamoja na wakufunzi tumeona tujitoe kwa hali na mali kwa kuja kuwasaidia watu wenye uhitaji. Tumejitoa kwa kile kidogo tulichokipata, pia tumekuja kusaidia kazi ndogo ambazo kama jinsi tulivyofundishwa na wakufunzi wetu.
Naitwa Gerald Daniel Makwai, nina tatizo la mguu, mguu ulikatwa. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuja kutuunga mkono sisi walemavu tulioko hapa pamoja na hawa watoto ambao nao ni walemavu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa kazi, kwa kuwakumbuka watu wenye uhitaji.